Mwambie unayemwambia ni aliye juu, unayemwambia si mwanadamu. Sema naye, zungumza naye, achilia moyo wako kwa Bwana. Sema naye, zungumza naye, zungumza naye, mtu wa Mungu usinyamaze. Zungumza naye, mtu wa Mungu usitulie. Zungumza naye maadamu anapatikana. Wala hajachoka kama ulivyochoka, yeye hajachoka. Wewe mwambie, yeye bado ni kijana na atazidi kuwa kijana. Wewe kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Yeye hajakuchoka, yeye hajakuchoka, lakini wewe umechoka. Umechoka kimawazo, umechoka kuomba, umechoka, umekata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa, usimpe adui nafasi wala usimpe adui njia. Usimpe adui nafasi wala usimpe njia. Usichoke, usichoke, usimpe adui njia, usimpe adui nafasi ukachokea njiani. Fanya bidii, mtu wa Mungu, fanya bidii, usikubali adui akakuzibia, usikubali adui akakufutilia mbali, usikubali adui, usikubali mtu wa Mungu. Kata hiyo hali, kata hiyo hali ya uzito, kata hiyo hali ya kushindwa kuomba, kata hiyo hali kwa jina la Yesu. Pigana na hiyo roho kwa damu ya Yesu. Mungu anangalia moyo uliokuwa tayari, moyo ulionyenyekea, moyo uliomuita yeye. Endelea mtu wa Mungu, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fanya bidii mtu wa Mungu, usinyamaze. Fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii kumuita, fanya bidii kumwomba, fanya bidii kwa jina la Yesu Kristo. Fanya bidii, atakufungua. Fanya bidii, maana yuko mfungulivu, yuko Roho Mtakatifu ni mfungulivu, Roho Mtakatifu ni mfungulivu, Roho Mtakatifu ni mfungulivu. Wewe ruhusu tu, yeye peke yake atakufungua, yeye peke yake atakufungua, yeye peke yake atakuweka huru, yeye peke yake. Ndio, ndio, usinyamaze. Yesu hajakuchoka. Usinyamaze binti wa mama, usinyamaze. Wakati bado, safari bado, usinyamaze. Wewe mama ukisema nitanyamaza, watoto wako hapo nyuma. Ukisema nitanyamaza, mke yuko hapo nyuma. Ukisema utanyamaza, mume yuko hapo nyuma. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, sema na Bwana. Usinyamaze wala usitulie. Usinyamaze, amesema daini haki zenu. Usinyamaze, akasema daini haki zenu. Dai haki yako. Ni haki ipi ambayo unahitaji? Ni haki gani ambayo unahitaji? Ni haki gani unayedai? Ni haki ya uzima? Ni haki ya uponyaji? Ni haki ya amani? Ni haki ya wokovu? Ni haki gani unahitaji? Yeye Mungu atakupa, atakupa kwa jina la Yesu, atakupa kwa mamlaka ya jina la Yesu, atakupa kwa damu ya Yesu Kristo, atakupa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, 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 damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu, moto na kuchoma kuanzia kwenye utosi. Hiyo miguu ni moto, ufahamu wake ni moto. Hebu nyanyua mikono yako kwa jina la Yesu, sema napokea moto. Unaona huyu mtoto nikisema napokea moto, huu moto utapita kwenye kiuno chake. Sema napokea moto, moto uende kwenye kiuno, moto uende kwenye hivyo vidole. Ndio roho iliyokuoa kuzimu, hiyo roho naikata, nakata hizo kamba za kifamilia kwa jina la Yesu. Piga moja, piga mbili, piga tatu kwa jina la Yesu. Katika hii nguvu iliyokuwa ndani, katika nguvu ya uagent, piga nguvu ya uagent, katika hiyo nguvu ya uagent, katika hiyo nguvu ya uagent. Moja, mbili, tatu. Free.
Yako. Sema mimi kama mfanyabiashara nimepokea sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema nimekuwa shwari kuu. Sema nimekuwa shwari kuu. Sema nimekuwa shwari kuu, nimekuwa shwari kuu. Tamka tu, tamka, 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 tamka. Tamka, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Ndio. Angalia nimekuwa shwari kuu, sema, msaidie huyo, msaidie. Msaidie kwa jina la Yesu Kristo. Piga hii nguvu iliyokuwa ndani. Nyanyua huyu. Piga, leta hapa. Huyu ana nguvu mbaya sana. Mlete. Mchungaji, pokea sehemu yako. Mlete, mlete, mlete. Na wewe pona sasa kuanzia leo. Pona. Pona katika jina la Yesu. Pona, sio na maumivu tena. Lete hapa. Nyanyua. Huyu ana nguvu ya mauti. Mauti ya kuua vitu vya maisha yake. Ndio hivyo. Alafu angalia wamemhesabia na tarehe. Hizo tarehe nazikataa, hazitakuwepo kwako. Waliochimba shimo watadumbukia wenyewe. Nyanyweni. Fungeni kanga ishuke, kaeni kidogo niwabariki mwende. Funga kanga mchini. Nguvu za Mungu. Unajua sasa hivi mapepo mengi yanavumilia moto. Sasa kama nguvu ya Mungu haiko kwenye mikono sasa, unashangaa tu mtu anaomba lakini ukipeleka mkono hamna kinachotokea. Kama ule binti huko ambalo amewekwa ndani. Vunjeni hilo sanduku, simameni, vunja. Sema tunapaswa hilo sanduku. Pasua kabisa. Ukipasua, sema napasua ndani ya kanisa. Sema napasua ndani ya mtumishi wa Mungu. Hilo sanduku na hiyo nyoka, sema naikatakata. Sema napasua hilo sanduku kwa jina la Yesu. Yaani iko wapi? Sema kwa jina la Yesu. Sema napasua hilo sanduku la mauti kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Pasulia, pasulia ile sanduku pale. Sema napasua ile sanduku la mauti. Pasua kijana. Pasua ile sanduku. Sema hiyo nyoka, mwacheni kidogo. Sema hiyo nyoka, mwacheni. Sema hiyo nyoka na hiyo sanda aliyowekewa. Chana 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 kwanza hiyo sanda. Chana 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 chana. Chana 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 chana. Anaitwa nani? Mary. Sema tunaita jina la Mary kutoka nyumbani kwao